Mheshimiwa Rais hivi karibuni amenukuliwa akisema kwamba marekebisho mathalani ya katiba mpya, yes, katiba mpya yatafanyika within 5 years, miaka 5 tu ijayo, kwa maana ya ndani ya miaka hiyo 5. Unataka kutuambia nini kwenye eneo hilo? Una shaka?
Ya haya maneno yamekuwepo muda mwingi. Haya, tutafanyia hili jambo, lisubiri muda huu, tutafanyia hili baada ya hili. Tumeanza kusema reforms na mabadiliko ya katiba miaka mingi, lakini nikukumbushe tu miaka kadhaa bunge la katiba lilokuwa likiandaa katiba ambayo sasa hivi tuna rasimu ya Jaji Warioba, mfumo ulifurushwa, mfumo uliharibiwa kabisa na uongozi, na wakasema uchaguzi ujao tutakuwa na maboresho, tupite kwenye uchaguzi tufanye. Wamekuwa wakisema hivyo kwa sababu uchaguzi sio jambo ambalo linakuja bila nyinyi kujua kwamba ni la emergency. Lipo, tunajua after 5 years tutakuwa na general election. Sasa inakuwaje muda wa uchaguzi ukifika ndo mnasema tusubiri miaka 5 iliyopita? Hizi kauli zimesemwa miaka mingi. Kwa nini zinasemwa kwenye hii? Zinasemwa hivi kwa sababu wanaamini baada ya uchaguzi movement ya no reforms no election au movement ya kuleta katiba mpya, serikali itaanza kukwambia inafanya maendeleo kwa ajili ya wananchi na hakuna muda wa kushughulikia na katiba. Muda wa uchaguzi ambapo inabidi kuwepo na mifumo huru ya uchaguzi, watakwambia tusubiri uchaguzi upite ili baadaye tuje tufanye maboresho. Hata juzi ulivyosikia ilivyozungumzwa, ilizungumzwa kwamba tutafanya katiba, swala la katiba pengine tutalishughulikia kwenye huu uchaguzi unao. Yaani ni jambo linazungumzwa sio kwa umuhimu, sio kwa kipaumbele, kwa sababu katiba iliyokuwepo na tume hii iliyopo inawapa relief na inawapa favor, na hii ndio imetengeneza taifa likawa la machawa, kwa sababu mtu anajua nikishatengeneza uchawa wangu mzuri, kesho mimi nitakuwa mbunge.
Okay.
Na watu wamebadilisha biashara, sio tena wamebadilisha siasa tena, sio uwakilishi, imekuwa biashara. Sababu imeshakuwa biashara, imefikia hatua sasa anaangalia biashara yangu naifanyaje na kuwaje mbunge, nimseme vizuri rais, lakini vile vile nibaki Chama cha Mapinduzi. Nakuuliza swali moja tu jepesi, ukitaka kujua kwa nini wanaogombea wote hawa watu maarufu sijui nani nani, kwa nini huwa hawagombeagi vyama vya upinzani? Huwa wanagombea Chama cha Mapinduzi. Na hata kabla ya kugombea, mbona kabla ya kuenda kugombea huwa hatuwaonagi kwenye movement za kusema mambo ya jamii, kufanya siasa, kufanya mambo gani? Kwa nini huwa wanakuja hichi kipindi? Haikuhitaji PhD kujua kwamba hawa watu sio wawakilishi wa wananchi. Ndio maana nikakwambia kwa presidency iliyosetiwa na bunge lililopita limefanya watu wengine wa aina hii tunaoona wanachukua bunge, sitaki kutaja mtu, kwamba wao nao waamini wanaweza wakawa bunge. Najaribu kuimagine, fumba macho ufumbue, waliochukua fomu ndio wabunge wa bunge letu linalokuja. Jaribu kufumba macho tu ufumbue, jaribu kuwaza tu, alafu uone taifa litapokuwa.
Okay. Mimi ni Josiah Sinkala. Kwa mazungumzo yetu sasa niko na Dua Lyamzito Hamud. Huyu ni katibu mkuu wa Baraza la Vijana wa Chadema BAVICHA Taifa, mtendaji mkuu wa BAVICHA. Na tuko tunazungumza masuala kadha yahusuyo taifa letu kwa ujumla wake, na katibu mkuu, pengine kwa kifupi tu, sasa tukija kwenye eneo la msimamo wa chama chako, na wewe ni mtoto, ni kama baba lakini kuna mtoto, ama mama lakini kuna mtoto. Ninyi ni baraza lakini chama mnawajibika kwacho. Msimamo wa chama ni no reforms no election, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Nini mrengo hasa wa chama kuja na hiyo kampeni?
Na ni kuongezee tu pale uliposema kwamba mimi ni mtoto. Mimi ni mtoto kweli, lakini pia ni sehemu ya chama kwenye maamuzi, kwa sababu ni mjumbe wa secretariat ya chama
Taifa, yes.
ambayo secretariat ni secretariat ya kamati kuu, na ni mjumbe wa kamati kuu pia vile vile asiyekuwa na kura. Kwa hiyo maana yake kwa mazingira hayo mimi ni sehemu ya chama, siwezi kukimbia hata ingekuwa vipi, siwezi kukimbia msimamo wa chama.
Okay.
Chama chetu tunasema no reforms no election. Huu msimamo wetu haujawa kwa bahati mbaya na hatu compromise kwenye hili. Tunamaanisha kwamba tumejiridhisha pasi na shaka chaguzi zilizofanyika miaka yote, uchaguzi bila tume huru ya uchaguzi kwenye nchi hii na sheria kubadilishwa ni kiini macho na ni kupoteza muda na rasilimali za Watanzania. Tumechukua jukumu hili kwa sababu tumeuangalia uchaguzi wa 2019 ambao ulikuwa ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukaambiwa bwana, unajua uchaguzi wa serikali za mitaa bana, unajua una urasimu mwingi, uchaguzi mkuu utakuwa mzuri sana.
Tukafika 2020 ukapigwa mfumo wa uchaguzi mzima. Tukasema labda kwa sababu tukaendelea kufanya mapambano na Mungu akaingilia kati. 2021 Rais Magufuli akatangulia mbele ya haki. Akaja kiongozi mwingine Rais Samia, akaja na 4Rs. Akasema yeye atazungumza na watu wote na akaenda mbali anazungumza namna ya anavyotamani kulibadilisha taifa. Tukatoa benefit of doubt. Akasema sawa, uchaguzi mwaka ukapita 2022, 23, 24, hii hapa. Anasema mtu muongo nampa muda, si ndio? Imefika, tumeingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa, kwenye kuteuliwa tu watu zaidi ya 30% watu nadhani 40 ilikuwa watu washapita bila kupingwa, watu washakatwa mitaa, tukasubiri mpaka tunafika kwenye uchaguzi, uchaguzi wote umeibiwa. Unahitaji nini Mtanzania wa kawaida mwenye uelewa wa kawaida tu kama kwangu, unahitaji nini kujua kwamba nchi hii bila kuwa na mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi ni uchaguzi wenye matokeo tayari, ni kupoteza muda na rasilimali za Watanzania. Ndio maana Chadema tumesema tunatamani Watanzania wote watuelewe kwenye hili, na tunaomba wazidi kutuelewa kama wanavyotuelewa, na tunashukuru wametuelewa. Tunataka reforms zifanyike kabla ya uchaguzi, tuwe na mabadiliko ya sheria za uchaguzi, kuwe na mifumo huru ya uchaguzi. Tukishindwa tutashukuru Mungu, tutasema kwa kweli kura zetu hazijatosha, Watanzania wanatuhitaji tena, tupige hatua. Lakini kwenda kwenye uchaguzi wa aina hii, na nikupe tu angalizo lingine, waathirika wa uchaguzi huu, waathirika wakubwa wa uchaguzi wa nchi hii, majority kwa pasenti kubwa ni vijana, na specifically kipekee kabisa vijana wa Chadema wameathirika sana na uchaguzi, wamepotea kwenye uchaguzi, wameuawa kwenye uchaguzi, wamekuwa vilema kwenye uchaguzi, ambao pengine hata ukiwaambia gombeeni majimbo, inawezekana hata uwezo wa kuweza kutengeneza channel ya kuwa mbunge wanaweza hata wasiweze, lakini hawa ndo wamekuwa ni waathirika. Sasa na mimi kwa position yangu kama mtendaji mkuu wa vijana ninasema tena, kwanza msimamo huu wa chama umechelewa sana. Huu ni msimamo sahihi na ni msimamo unaopaswa kuungwa mkono na watu wote wapenda taifa, wapenda maendeleo, wapenda haki, ili tukitoka hapa tuwe na taifa ambalo mtu yeyote smart, competent, mwenye wito wa kuifanya kazi ya uwakilishi akaifanye na Mungu amtie blessing yake.
Okay, sawa.
Nje na hapo, Chadema tunasema no reforms.
Sawa. Kwa uhalisia unaweza kuzuia uchaguzi?
Tunaweza kuzuia uchaguzi kaka. Tena nikuambie jambo moja, elimu ya ghaibu ni ya Mwenyezi Mungu. Wewe na mimi hapa ambao tukiulizwa saa 12 kutatokea nini hatujui. Tutawezaje kujua hayo ya kesho kwamba uchaguzi hatutauzuia? Jaribu kuimagine kidogo. Ukiambiwa hata nyumbani kwako sasa hivi kuna nini unaweza usijibu. Nani amefika kwako? Pengine kuna mgeni amefika, hujui. Hiyo inaonyesha kwamba wewe mwanadamu kwa asili yake anaweza kuyaona mambo na akapanga. Lakini nia zetu tulizoziweka na nguvu zetu na jitihada tulizoziweka, Mungu atazigranti kwa sababu zimebebwa na zimejaa na nia njema ndani yake. Hiyo ndio kitu cha msingi.
Mtazuiaje uchaguzi? Nisaidie mimi hili. Yaani najiuliza, ni akili yangu inajiuliza, that's why nakuuliza. Mtazuiaje uchaguzi katibu?
Wewe unaweza ukajiuliza usipate majibu. Kwa sababu moja, wewe sio sehemu ya strategist wetu wa chama. Moja. Lakini jambo la pili, hata tu kwa upeo wa kawaida wa kibinadamu, kuna mambo wewe huyajui, sio tu ya kuzuia uchaguzi ya Chadema na mambo mengine, hata ya kwako private ya kesho inawezekana huyajui. Hiyo inakuonyesha kwa ubinadamu wako. Tunachokizungumza sasa kwamba tutazuia uchaguzi au kutakuwepo hakuna, kama hakuna reforms ya kutokuwa na uchaguzi. Hii ni jambo ambalo linatoka kwenye vifua vyetu. Unapata vizuri?
Ndio.
Linatoka kwenye vifua vyetu. Sasa kwa sababu linatoka kwenye vifua vyetu, na sisi ni watu wa imani na sisi ni watu wa Mungu, tunaamini jambo lenye nia njema na linalotoka kifuani na lenye kubeba matumaini mema na watu waliokuwa wengi na watu ambao Mungu ndo kiongozi wao wote, ataweka wepesi, aidha tutapata reforms au tutazuia uchaguzi usifanyike na Mungu atasimamia.
Sawa. Najaribu kuwaza na kuwaona vijana wengi sana huko ambao wamejipanga kushiriki uchaguzi mkuu. Alafu najaribu kuwaza na kuwaona vijana wengi sana ambao wanasema No reforms no election. Sasa najaribu kukumbuka yale mawazo yako na maneno yako ya kwanza kwa habari ya vijana kuwajibika, kuhakikisha wanashiriki kwenye mambo ya kisiasa na kusema hayo ambayo umeyasema kwa sehemu yako. Sasa ili vijana wajitokeze pengine kushiriki kwenye masuala haya ya kitaifa, inakuwaje? Yaani watashiriki vipi wakati mnazuia uchaguzi ambapo wenzenu wapo wa vyama vingine wanawataka watu mathalan vijana kwenda kushiriki kwenye michakato hii, wapambane huko huko. Sasa vijana hawa watapataje chance wakati mnazuia uchaguzi? Katibu,
Unazungumzia vijana wa Chadema au unazungumzia vijana wa taifa lote?
vijana wa Chadema ambao mnasema wasiende kwenye uchaguzi sasa yani wasipoenda kwenye uchaguzi, kwa maana ya wakizuia uchaguzi, watapataje kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine?
Naomba nikusaidie jambo jepesi hapa.
Nisaidie baba.
Kijana wa Chadema smart anayepitia madhila, noti maneno yangu, kijana wa Chadema smart anayejua madhila ya uchaguzi wa nchi hii na ambaye analitafsiri taifa la kesho, anaiona picha ya taifa kubwa la kesho, hawezi kuutamani uchaguzi usiokuwa na reforms. Kinyume chake, ukiona kijana anayesema anataka uchaguzi yuko Chadema, mwambie nenda CCM mapema, usipoteze muda ukashiriki uchaguzi, au mwambie akwambie vile vile atashindaje kama presidency ya chaguzi zingine zote zilizopita amekuwa akifanyiwa yale ambayo akiwa akifanyiwa. Jambo ni jepesi. Anataka kushiriki uchaguzi mtu aidha mawili, ni CCM na hana malengo kwa ajili ya Watanzania na kizazi anachotaka kwenda kukiwakilisha,